Wanamwita Jux, Juma Jux, African Boy, mnyama fulani hivi ambaye anafanya vizuri sana kwenye mziki wa Bongo Flava, kwenye upande wa R&B, kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania ndani ya mipaka ya Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania, au sio? Sasa jamaa huyu bwana sasa hivi anadaiwa kwamba design kama anachepuka au anatoka kimapenzi na mwanadada Ruby. Ruby ni msanii ambaye anafanya vizuri sana katika upande wa Bongo Flava. Sasa kama tunavyojua kwamba hivi karibuni bwana Jux aliweza kuachana na Vanessa Mdee. Vanessa Mdee ni mpenzi wake ambaye walidumu kwa muda mrefu sana, na kila mmoja aliamini kwamba hili penzi linaweza likafika mahali kutokana na jinsi ambavyo alikuwa anaishi, kutokana na jinsi ambavyo alikuwa anapia kwenye mitandao ya kijamii na hata maisha yao halisi, au sio? Lakini design bwana, wanasema kwamba shetani mkatakamba aliweza kuvamia lile penzi na kuweza kuachanisha. Jux akachapa kushoto, Vanessa Mdee akachapa kulia. Nikwambie kwamba Vanessa Mdee alitoka na Rotimi. Rotimi ni mwigizaji wa filamu the Hollywood huko Marekani, lakini pia Jux akaamua kuibuka na mrembo fulani hivi, shombe shombe si shombe shombe, Mwarabu si Mwarabu, mzungu si mzungu, nadhani wote tunamjua, ni mwanadada mzuri fulani hivi, mrembo sana. Sasa tena leo bwana kimeweza kunuka bwana na kusema kwamba yule mwanadada mrembo ambaye alikuwa anatoka na Jux design kama kila mmoja amemwanifollow mwenzake. Manake Jux kamwanifollow yule mrembo, alafu yule mrembo pia kamwanifollow Jux. Chanzo ni nini? Wanasema kwamba chanzo wambea wameweza kutapatapa huku na kule kutafuta umbea wa hapa na pale, wakaja na majibu kwamba design kama inavyosemekana nyuma carpet ni kwamba Jux anatoka kimapenzi na mwanadada Ruby. Sasa watu wengi sana wanajiuliza kwamba design kama bwana, haya mapenzi sasa hivi yanaelekea kama vile ni drama tu, ni drama ambazo zinakuwa zinafanyika, yani hamna mapenzi ya dhati, au sio? Kila mmoja kwa sasa hivi design kama anataka tu kudeti na mtu fulani kwa sababu amemtamani, wanaishi naye kwa muda fulani, lakini wanapofika muda kadhaa au muda fulani wanaachana. Na ndo kilichotokea kwa Jux. Jux bwana, tuliamini kwamba baada ya kutoka kwa Vanessa Mdee, penzi ambalo lilidumu kwa muda mrefu sana, na ndo kapo ambayo design kama ilikuwa ni moja kati ya tano bora kapo za mastaa ambazo zimedumu kwa muda mrefu, lakini ziliweza au iliweza kuachika. Lakini sasa baada ya Jux bwana kuweza kutoka pale kwa Vanessa Mdee na kuja kwa huyu mdada mzungu, design watu wakaona kwamba huenda Jux alionewa na sasa hivi kapata mrembo ambaye design anaweza kukaa naye kwa muda mrefu, lakini hajafika hata mwaka mmoja, basi hii kapo na yenyewe imeweza kuvunjika. Bado tunasubiria vipi kwa Vanessa Mdee, wanaweza wakaachana na Rotimi au rahasha. Wengi wameweza kusema kwamba tuliamini kwamba Jux hawezi kutulia na yule mrembo kwa sababu bado moyo wake upo kwa Vanessa Mdee. Sasa wengi bado wanamsubiria, je, Vanessa Mdee naye anaweza akaachika na Rotimi na kurudiana na Jux? Kwa sababu Jux design kama ameonekana kabisa wameachana na ule mpenzi wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kumwanifollow Jux, yule mdada kamwanifollow Jux, at the same time kafuta picha zake kwenye Instagram yake, lakini pia Jux naye kafuta kila kitu ambacho kinamhusu yule mdada kwenye Instagram yake, maana yake kwenye page yake ya Instagram. Sasa kila mmoja sasa hivi design kama anafanya mambo yake, ndo mwisho wa mapenzi yake na Jux, ndo mwisho wa mapenzi yake na yule mdada, au yule mdada watakuja warudiane na Jux. Swali bado halijapata majibu, au sio? Shusha komenti yako hapo chini. Je, unahisi kwamba Jux hii ni kitu ambacho kipo kweli kinaendelea au tu ni story? Kwa sababu kama tunavyojua kwamba wasanii wengi kwa sasa hivi wanataka kutengeneza story ambazo design kama zinaweza zikawasaidia waendelee kuongelewa zaidi, au sio? Shusha komenti yako hapo chini. Lakini pia wengine wanasema kwamba eti Jux bana baada ya kujiunga katika na sivyo anaonekana yuko karibu sana na record label ya WCB, au sio? Na tumeona kabisa kwamba ameweza kufanya collab moja hivi ambayo ina hiti sana ambayo amefanya yeye pamoja na Diamond Platnumz, CEO wa WCB. Sasa watu wakasema bwana eti kwamba mtu yoyote akijiunga katika record label ya WCB hawezi kutulia na mpenzi wake, lazima tu vitu kama vile viwepo, au sio? Wanasema katika record label ya WCB mtu ambaye amedumu na mpenzi wake ni Rayvanny peke yake na Faima. Wengine hawa wanapita tu na wengine watakalia tu kudeti na wanawake, lakini hawatadumu naye kwenye mapenzi. Hao ndo wanajiita watu wa Mbeya. Wameweza kufuatilia na kusema kwamba record label WCB design kama ukijiunga pale Uweze kudumu na mpenzi wako. Lakini hatuna uhakika kwamba je, Jux kajiunga katika record label WCB au rahasha. Ni maneno tu ambayo yapo kutokana na ukaribu ambao Jux anauonesha ambao upo yeye pamoja na record label ya WCB. E bwana, nimekuletea hii hapo story kwamba ndio inayoendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba Jux kwa sasa hivi ana date na Ruby. Sasa watu pia wameweza kujiuliza vipi kuhusiana na mpenzi wake Ruby, kwa sababu Ruby naye alikuwa katika mahusiano. Je, yale mahusiano ya Ruby wameachana, that's why ameweza kurudi kwa Jux, au Jux imekuwaje mpaka akampata Ruby? Bado story iko chini ya carpet, na story ambayo bwana sasa hivi watu wengi sana wanaendelea kuifuatilia ndo hiyo kwamba wanataka kujua ni kweli Jux ana date na Ruby au tu ni skendo ambazo zipo. Shusha komenti yako kuhusiana hiki kitu ambacho nimekuletea. Maybe wewe umeweza kupita kwenye kurasa za Instagram umekutana na hiyo story, umeonaje? Au nini maoni yako kwamba unahisi ni kweli kabisa Ruby ana date na Jux au rahasha? Shusha komenti yako hapo chini alafu mimi nitapita nao. Lakini kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa kabisa, naomba subscribe kwa kubonyeza button neno subscribe hapo chini, lakini pia usiache kubonyeza alama ya kengele itakayotokea ili ujihakikishie kabisa kuwa mtu wa kwanza kupata zote updates ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo as together online every day. E bwana, tu niseme chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.